Hii poutine ndio chakula kabisa cha Quebec. Yaani ndio kama vile ukiwa Afrika Mashariki, ugali ndio chakula chetu cha msingi, yaani aliment de base kwa Kifaransa. Ni hapa, ni hii hapa poutine ambayo ni Oui, restaurant Bravo Pizzeria depuis 1965. Hii hapa ndani. So, acha tuingie ndani tukale poutine pamoja na pizza, tuelewe hii restaurant ambayo imefunguliwa kuanzia mwaka wa 1960 ina maajabu gani, au sio bwana? So hii hapa tuweze kuingia ndani tujue kuna nini, watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Yeah, guys, leo nimeingia hapa kwenye hii restaurant ya kama nilivyokuwa nawaambia ya Pizzeria. Hii hapa Pizzeria. Kuna hii historia yote ya hii town ya Trois-Rivières. Nadhani ukiangalia hapa utaona hizi nyumba zote zote za Trois-Rivières. Hapa Rue des Forges dans les années 1960, yaani ile barabara kuu hii ambayo inakuwaga na watu wengi na activities nyingi ndani ya miaka ya 1960. Hapa ni Trois-Rivières. Hiyo town ilikuwa hivi na manyumba yote haya, majumba yote yalikuwepo. Yaani hapa ni 1960. Hii inakuonyesha vile hii town ni kongwe sana, na haya ndio magari ambayo yalikuwa yanapark hapa 1960.
You're gonna have this special here. Okay.
Haya hapa
The small, regular, right? Or do you want the, oh, you said chicken.
magari yale. Na
Avec poulet.
oui, moi c'est les poutines.
Poutine avec poulet.
Oui, avec poulet.
Okay.
Oui, les petits poutines, ce n'est pas les grands.
Oui, la petite.
Oh, la petite, oui, c'est la petite. Okay. Na hii hapa ni
Poulet. Manger ici avec.
ilikuwa ni open market, sielewi. Hii ni nini? Open market. Naona walikuwa wanauza carrot na vitu kama hivyo.
Would you like something to drink?
Yes.
What would you like to drink?
Do you have lemonade? No.
Sprite.
Sprite.
Sprite, yeah.
Oui.
You want Sprite? I have Fanta too.
Sprite is okay.
You want a Sprite? Une petite.
Two are enough.
Barbecue. Two is enough? Okay. Your sauce for your poutine is brune or brown sauce, or do you want barbecue sauce? Like barbecue milk, barbecue chicken, or the brown sauce, which is like the...
We I want just to taste it for the first time. I don't know which one is good.
You know what? Fais-y un moitié-moitié, mais à part.
Oui.
Comme ça, il va être capable de.
Oui, I just want to test it, even show my people how poutine look and how it tastes.
I get you. You want the glass or do you want the straw?
Yeah, glass, glass.
Glasses?
Yeah, ndio hivyo nilikuwa naonyesha historia. Yaani mimi nasubiri hapa, niko ndani kwenye hii restaurant nikiwa na familia yangu hapa. Ni restaurant kubwa ya miaka ya nyuma.
Ndio hiyo miaka hapo 19
1960.
1960.
Yaani hii restaurant ambayo tunakulia
Oh, it's from 19. Yeah, these are pictures from 1960. The restaurant is open from 1965.
1965.
Yeah, is when they opened.
The restaurant.
So this picture is around the time it opened.
Yeah, even I can see the name there, Pizzeria.
So this picture, this here is a market. The market was across the street.
Oh, this here.
Across.
Yeah, where the building is across the street.
Oh. Sasa umesikia?
Change that.
Changed a lot.
Oh, umesikia hii duka hii restaurant hapa ambayo sisi tunakulia chakula ilifunguliwa
And why can't we have market like this? Why can't we have market like this nowadays? An open market.
mwaka wa 1965, yani mwaka wa 1965.
Yeah, I know. We have there's one in I don't know about here.
Wakati nchi zako wewe zinafikiria kupata uhuru, wao hii hoteli ilikuwa ishafunguliwa. Na unavyoona jinsi wazungu walivyo wana maintain vitu vyao hadi saa hii bado ipo.
Bécancour. There's something like that, but in Bécancour.
Bécancour just near
Bécancour, it's also, yeah.
crossing the
Yeah, you cross the bridge.
bridge.
Yes.
Oui. Ukivuka hii kilalo ya Violet, hii daraja la Violet.
Hata kuna market kama hii.
Ah. Taendaga hapo siku moja. So Yaani mimi hata nimeshindwa kukula, kukaa chini nikule, lakini lazima nitakula tu. So nasubiri hiyo poutine, maana poutine ndio kama ugali wa Quebec. Vile unasikiaga nyumbani sisi tunasema lazima tukule ugali, lazima tukule ugali. Sasa hawa wao ni poutine ndio chakula chao. Na mimi nasemanga siku zote Wafaransa wanasema il faut
Goûter la voir.
l'avoir goûté pour ne pas l'oublier. Wanasemaje il faut nini?
Il faut goûter la voir. Il faut l'avoir goûté. Il faut na l'oublier.
Maana yake nini?
Lazima uonje ili ujue.
Il faut l'avoir goûté pour ne pas l'oublier. Inamaanisha lazima uionje ili usikuje kuisahau.
Eh.
Iwe ni uchungu, iwe ni tamu, utakuwa unasema hichi kitu kinakuwa kichungu sana. Ni ushauri kwa wale nyinyi ambao mnataka kuja Canada afu mnakatishwa tamaa na mtu anakuambia eti Canada maisha ni magumu. Ni bora ufike ujue kwanza kama ni magumu ama si magumu. Lakini je, wewe unavyoona kwenye video tunazozifanya? Niambie kupitia comment section, mtu wangu wa nguvu. Je, video ni ngumu? Acha kwanza nikunywe Sprite yangu hapa kidogo.
Asproto.
Tukiwa tunasubiri hiyo pizza, large pizza ambayo hawa wametaka, na mimi niweze kupata poutine. Unahisi aje Madam Poutine?
Sasa nauliza hivi. Kuko restaurant Africa yenye imelast for this long since 1965 and it's still in good shape like this?
Na bado iko hivi nzuri. Hiyo ni swali nzuri Denise anauliza. Anauliza watu ambao wanatutazama wana Leza Family. Je, kuna restaurant ambayo imekaa miaka 1965 mpaka sasa hivi inaweza kuwa miaka ngapi?
Bado
Nikipiga hesabu za haraka haraka 2000 ilikuwa 205, 60 years, yes, miaka 60.
2025 minus 1965, 60 years.
No, swasanta hii restaurant imekaa hapa miaka 60 na bado unaona iko na shape safi na wateja bado wanaingia. Niambie kupitia comment section, mtu wangu wa nguvu. Niambie kama unajua restaurant ambayo imeishi hiyo miaka. Lakini building zo zinaweza kuwa zipo.
Waisha hizo magari zao.
Sema kama building kama Hiltons zinaweza kuwa za kitambo sana. Building kama ile building ya Bank of India ile iko pale. Mimi hata vitu tu nyingi sana building zinaweza sana.
Building zinaweza kuwa ku maintain yani the same same restaurant.
Lakini restaurant ku maintain biashara yako miaka 60, unafanya biashara moja, unairizisha kwa familia na familia.
Kwanza kwa hizi gari za hii type mpaka gari za hivi zinasimama tu.
Kuanzia hii ya magari ya hivi ya magari ya hivi hizi Kobi.
Hizo ndio zilikuwa za delivery.
Ndio zilikuwa nafanya delivery hizo.
Corona zimeandikwa Bravo ni kazi zilikuwa za delivery.
Na unaona huyu mtu anatoka kuchukua chakula huyu.
Zilikuwa za madelivery.
Alikuwa anafanya, yani wao wazungu wanaanza kufanya delivery.
Ona hii mifumo ya watu kuvaa ni kitambo. Hii mapicha za wazazi wetu ndio walikuwa wanavaa hivi.
Unaona?
Kina bibi.
Wao sasa hii ndio Afrika sisi tunavaa hivi. Wao hata atasema mbona wanatuingilia sana. Unaona wenzenu walikuwa wanapiga mamanto hapa, wanavaa nguo za ajabu kabisa, wanaingia bwana. Unafurahia maisha. Hii ni barabara kubwa ile. Nawaambia kila siku inaitwa Rue des Forges. Lakini sasa hii sio Rue des Forges, sasa hii ni Boulevard des Forges.
Hii ni ile pale pale kwa ile
Ile barabara hiyo main road hiyo yenye iko na watu wengi na activities nyingi.
hiyo tumetoka ndani
Ndio hiyo sasa, ndio ilikuwa hivi. Unaona? Yaani hiyo ni hiyo miaka. Na hii restaurant iko tu hapa. Unaona venye bado ni safi, kila kitu iko sawa, wana maintain usafi. Anyway, tusubiri chakula kwanza. So guys, hii hapa ndio poutine. Na hii ni large pizza. Okay.
Oui.
Oui, on va seulement le séparer. Denise, unasikiaje kusaviwa na mzungu leo?
Et voilà.
Merci.
Bon appétit.
Merci. Wanakujaga Afrika wananokea na siku ma restaurant zetu na si hata na si leo mzungu tusikie na si poa mzungu kusafu chakula iko hivyo.
Shida yao sasa wakiserve hivyo. Saa ya service uone atakulipisha hiyo service yako. Kwa bure.
Atakulipisha hiyo kila kitu, sio free. Itakuja pia kwa nani kama
Service. Yaani hapa huku Ulaya Ukienda hotelini ni self service, unajiserve, unajichukulia vitu we mwenyewe.
service.
Ukiona unasaviwa usifikiri eti ni ile ya kwetu ati umesaviwa juu uko kwa restaurant, ujue after hapo utalipwa.
Taambiwa pia ulipe na ule mahali kuserve.
You can go, man.
Nataka tufanye ili tuangalie ni
Lazima utest nani sauce tamu ndo utaweka juu yake, ndo unamwagiaga juu ya poutine.
mimi naweka zote. Il faut l'avoir, lazima nionje zote. Kuna barbecue na hii hapa ni ya barbecue na hii hapa ni sauce ya kawaida.
Hey, iko na chumvi.
Aya, kamata sasa.
Wewe onja peke yako.
Wewe utaonja?
Onja kwanza sauce ndio sasa ujue ni gani utamwaga.
Nionje sauce.
Ukiweka zote wewe utakula juu ya chumvi.
Hii
Nimekwambia iko na chumvi.
ameweka hapa beseni ya chumvi.
Iko na chumvi nyingi.
So haijakamilika kwa poutine bila hii sauce. Na mbona sauce yao sasa sio ile nyepesi nyepesi? Hizi ndio sielewagi ni nini hizi? Ni cheese?
Hizo ni fromage, cheese.
Oh, cheese.
Fromage na chicken.
Na wewe utakula poutine?
Unless it's only the cheese.
Kwa hivyo hii hapa ndio poutine.
Poutine. Unaongeza hiyo chumvi?
Acha niweke hapa kando. Sababu si walileta kila kitu lazima nililipia pesa. So hii hapa ndio inaitwa poutine. Umeipata vizuri poutine? Poutine ni vipande vipande vya kuku nyeupe kama hivi. Kama hivi kwa mchanganyiko wa
Hiyo ni poutine poulet ndio iko na kuku.
na poutine poulet na kuku. Na poutine yenyewe sio poulet ya nyama ya wanaweka nyama ya kawaida.
Wanaekaga tu hapana, wanaekaga fromage tu na hiyo supu basi.
Wewe ushakula poutine? Nani kununulia poutine? Na mimi ndio bwana yako.
Eh. Sawa.
Na mimi nishaikula poutine lakini sikukula na kamera. So leo nimeamua nikule na kamera.
Sasa ndo unaniuliza eti nani alinibuyia na si wewe na ulikulaga. Hiyo siku tukikula si tulikuwa na wewe.
Sikumbuki.
Hiyo siku tukionja ile siku pale kwa restaurant church.
So na hizi zingine ni fromage. Lakini sauce nimepewa ndogo. Alafu bwana.
Ni venye wameweka mbili. Labda waambie wakupatie hii ingine. Are you guys enjoying? Okay.
Okay. Na wewe kula sasa.
Sema watu ni kukula majunk. Watu hawajai kula healthy. Tunakulanga healthy. Tutaonyesha zenye tunakulanga healthy.
Kuanzia asubuhi, ase kuanzia asubuhi.
Kuanzia Monday.
Kuanzia Monday mpaka Monday nakulaga ugali wa muhogo wachanganya na mahindi kidogo, nakulaga spinach, samaki, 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 sombe ambao ni kisamvu.
Friday.
Yaani nakulaga chakula cha Afrika. Kama nakula chakula zingine za Afrika zenye Afrika wapati kama dagaa, sombe, mkia wa ng'ombe, na nyama zingine, samaki sana sana. Sasa leo nikikula mara moja hivi, kwani kuna shida gani? Il faut l'avoir goûté pour ne pas l'oublier. Nimekula kwa sababu nikufundishe poutine. Mbona hizi kwa sabuni sabuni mtumbo. Si sabuni ya ladha, hizi kuna leche.
C'était votre goût?
Pardon?
C'était votre goût?
Oui.
Usipokuwa na goût utasema no.
Yaani anakuja, mtu anakuja kukuuliza, je, unasikiaje? Ni tamu? Nafanya kama wale watu kutest chakula na.
You guys have to eat
Don't try this at home, ni mbaya bwana. Kwa mdomo haisound mbaya. Sijui kwa mambo ya afya, lakini wazungu hawawezi kula vitu zenyewe ni mbaya kwa afya bwana.
mabaga.
Na nakwambia usikule. Na pizza, alipokuona kule pizza. Don't try this at home. But try it at restaurant.
Right at home. They're making cheese.
You want cheese?
No.
Even all this is si ni cheese ama ni mozzarella kama mozzarella.
It's a mouse. Cheese. Cheese pizza.
Actually, mimi sijui kwa nini Waafrika wakifika Ulaya kila kitu sasa ya wazungu sio tamu. Ya Afrika ndio tamu. Oh, soda ya Afrika sio kama soda ya Kenya. Ya sio kama soda ya Canada. Oh.
Na tukiwa huko tunatamani pizza za huko.
Ehe. Kuna siku nilikula pizza mara ya kwanza pale tukiwa hotelini. Kaanza kusema, oh, sio kama pizza ya Chicken Inn.
Ni ukweli, si ukule usikie.
Gani tamu?
Niwaulize. Mshaona pizza Kenya iko na supu hivi.
Au.
Sasa hii pizza iko na supu. Utafikiri uko unakula mkate na supu.
Pizza chemsha.
Eh. Inachemsha kabisa. Labda ni venye wanatry kumake mkate isikuwe ngumu sana. Napenda hata mkate. Hapa kuna kuwaga orders.
The other pizza.
Ah, wewe hoteli ni restaurant imefanya kazi miaka 60 years.
Na hii restaurant ndio inakuwa na pizza mzuri compared na restaurant zingine.
Wewe unajua wametengeneza nani wangapi? Wateja wangapi?
Lakini wako na sababu ya kuweka supu. Unaona venye mka
Na siri ya hizi chips zao hivi, siri yao kuwa mzuri ni nini? Ama wanazipika kwa kawaida.
jua home hazikuwangi ngumu.
Za home ukipika chips na wao zimetepeta tepeta. Mchana na zishaingia na supu. Yangu ni tamu, yangu ni chakula. Ninyi mko nakula junk.
Chakula ya chips na cheese na chicken.
Alafu unajua hii cheese si mbaya. Cheese ni healthy. Na hii cheese yao haina mafuta. Tunasikia kisiko. Hebu chukua cheese moja weka kwa mdomo.
Ndio nilikuwa nangoja.
Unasikia kisiko? Haina mafuta.
Sio kama ya Kenya unakula unapata
On a tout compris, je pense.
unaanza hii hapa Canada unainunua unaenda kukata hivi unakunywa chakula.
Wewe unapenda hii food sana. Kama nani?
It's a rat.
Kama panya.
It's a mouse. It's a mouse.
Your mouth, babu.
Mama, where they put this right where? Come put it in my hand. Come put it in my hand right here.
She's a mom.
She loves cheese.
I like poutine. Okay guys. Thank you so much for watching.
Bye.
Sisi acha nimalizie pizza yangu, poutine yangu ikinishinda napeleka nyumbani. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama imekufurahisha, like,
Subscribe.
subscribe. Shida haikukuwa eti nakuonyesha video ili nikuonyeshe kama nakula. Najua unakulaga vizuri kutushinda, lakini nilikuwa najaribu kuonyesha chakula ya huku kama kila nchi ina chakula chake ambacho inakizoea. Na kwa hapa Canada, hii hapa, hii poutine, especially hapa Quebec, hii poutine ndio chakula kabisa cha Quebec. Yaani ndio kama vile ukiwa Afrika Mashariki, ugali ndio chakula chetu cha msingi, yani aliment de base kwa Kifaransa. Ni hii hapa poutine ambayo ni viazi, chipsi pamoja unaweza kuwekea nyama ama bila nyama, pamoja na fromage ama ukitaka cheese kwa Kiswahili. Hivi cheese, kwa Kizungu. Cheese inaitwaje kwa Kiswahili tena?
Don't end the video fast.
Cheese kwa Kiswahili.
You guys like that, subscribe.
Wait, wait, you will tell them. Cheese ni nini kwa Kiswahili by the way? Siagi.
Siagi. Ndio cheese.
Siagi ni nani? Ni Blue Band, Blue Band.
Wakuambie kwa comment section.
Hebu niambie hii cheese ni nini kwa Kiswahili? Fromage ni nini kwa Kiswahili?
But it's nice.
Thank you. Thank you very much.
Okay.
Okay.
So wadau, ndio hivyo bwana. Sisi hapa tumeshamaliza kukula sasa. Tufungie vitu zetu zingine tubebe home, tulishinda tena tutaamulia kule nyumbani kama tutatupa ama kama tutakula tena.
Kama tutavitupa ama kama
Pesa ishapotea hapa. Sijapata nani? Sijapata inaitwaje? Bill ndio niweze kulipa, lakini nitawaambia tu mimi sifichagi kitu.
takuletea sahi hapa.
Alete, mimi niko tayari. So tumempatia kazi ya kwenda kufunga hiyo poutine, afunge pamoja na hiyo pizza. Meanwhile, mtu wangu wa nguvu ambaye unaendelea kufuatilia video zetu za Leza TV, asante sana kwa wewe ambao unaendelea kujifunza, kwa sababu kutazama video hii inakupatia mafunzo fulani, alafu pia iwe inakupatia motivation, motisha ya kuendelea kupambana, kuendelea kutafuta visa. Ni kuhakikishia kuwa watu wengi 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 wanapata nafasi za kazi. Wengine hawatangazi, wengine wanatangaza. Na kama wangenipatia ruhusa ya kuwa nawaambia kila mtu mwenyewe ameshapata kazi Canada kwa yetu wanafuatilia video zetu za Leza TV, ungewajua wengi sana. Lakini ubaya ni kwamba wenye madeal, wenye wameshapata contract za kazi hawataki niseme, na mimi pia siwezi kutoa siri za watu.
Basi uko mali.
Unaona, siwezi kutoa siri za watu. So ndo hivyo wana Leza TV family.
They're packing it.
Tukiwa tunasubiri hiyo pizza yetu ifungwe pamoja na poutine yetu ifungwe, lakini pia tukiwa tunasubiri niwaonyeshe how much we paid for this food. Lazima nikule ugali kama kawaida.
After hapa tunaenda kula ugali kwa sababu hii hata haijafika mahali.
Hii haijatufikisha mahali, ilikuwa ni kujaribu kutest. Sasa hapa nafaa niende nikule ugali wangu wa muhogo. Ugali ambao ni wa afya. Tuambiane tu ukweli watu wangu, chakula chetu cha Afrika ni kina afya sana. Kwa napanua na wewe mdomo kwa tiko na hata sikati na yacha hivyo hivyo.
Usikate.
Kulikuwa maneno yangu muhimu yenye nilikuwa nimezungumza yenyewe siwezi kata.
Hapana, sema
No, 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 no. Eh?
umesema TikTok.
Hiyo inabaki hapo.
Ah ah.
Yeah. Okay.
Thank you. Can you also carry this?
Picture.
Assuming that we ate all of them. Lakini hizi ni za nini sasa nini? Ni bata.
Ni bata.
Na kwa mzuri na nani?
Something to draw.
You want yeah, I'll bring you.
Na?
Na kidonda.
Paka kwa kidonda.
Il y a eu un petit délai.
Bata.
I want
Kidonda ya wapi?
She asked for something to draw.
Najua kwa kamera. Kidonda ya sehemu gani ya mguu, ya mguu ama ya mwili? Ni dawa ya kidonda.
Inakuwa kama ndio kidonda whipped salted butter. Inakuwa nzuri kwa mwili. Moisturizing.
Okay.
Kwa kumoisturize tuseme kama hii.
Mommy, can I have mafuta?
Una moisturize nayo hivi.
Mommy, can I have a moisturizer?
Inakuwa mzuri kama inakuwa na harufu.
Sasa unaona unanuka ng'ombe.
Unanuka ng'ombe.
I want to draw
Wow. You want to draw, you will go and color.
You get the stickers. I don't have any more stickers, so I give them to your younger sister, okay?
Okay.
Where is the bill now? We are waiting.
Hello?
You want the bill?
Yeah, the bill.
I want
Okay.
Avec les taxes.
Avec les
Oui.
There you go.
taxes.
Avec les taxes.
See, your sister has a turkey and you have a chicken.
Hii bili hapa $51 51 avec les taxes.
Okay, merci.
Mais c'est avec la TPS, la TVQ, là. Le pourboire, il n'est pas compris.
Ok, je dois payer par argent comptant.
Yeah.
51, donc si je donne 52 $,
Thanks, I said you're eating.
And you want to go?
Ni hii hapa.
What are you doing?
Comme ça.
Oui.
Okay, eat.
Puis le pourboire, il n'est pas compris dessus pour la facture.
Then this one the salad come you throw at home, okay?
Okay, merci, merci.
Eat.
I have
Okay, merci beaucoup. So ndio hivyo wadau. Nimepana dola 50. Noti kama hii hapa. Nadhani mliona kama hii hapa ya 50 ndio nimepana second dollar. Nikarudishiwa second dollar ndio nilipana, yani $52. Nimerudishiwa hii hapa. Hii hapa ni ngapi, Dennis?
25 cents.
25 cent. Hii hapa. Sijui kama unaiona vizuri kama kana shine sana. Aka.
Kanakaa kama kabob. Ka Kenya.
Aka. Ndio nimerudishiwa baada ya kupana $52.
Na mimi nimeenda kujenukisha ng'ombe
$52. $52 ni pizza
Mommy, I don't
pamoja na poutine.
na poutine
Actually sio bei sana. Kwani pizza, large pizza pale Greenspan ilikuwa pesa ngapi? Cheki nini?
large pizza.
Ilikuwa fika 1500.
Ah, ilikuwa kama 11 something.
11, yani 1100.
1100 ama 1200 hapo kama imeenda sana.
We. Na hii hapa sasa pamoja na poutine tuseme ndio zile umechukua zile nani?
Ma chicken.
Ma chicken.
Ah, unatumia
Hapo unafika kama 2000 hivi 500 ama 3000.
kama 2000 na ama 3000.
Ama 3000. Sasa unaona kama sio expensive. Hii $52 ni kama 5000 ya Kenya. Na huko Canada umevuka mabahari, ma ocean, ukapanda ndege 24,
Ndio kuja kula 5000.
umepanda ndege 20, 22, 23 hours kwa ndege. Umepiga break yako pale Dubai International Airport, umekuja hadi huku 21 hours ukiwa ndani ya ndege. Alafu inaongezeka tu 2000. Anyway, sio expensive. Ama kama unahisi ni expensive, mtu wangu wa nguvu, niambie kupitia comment section. Mimi
Kwa sisi wenye tuko huku sio expensive, lakini ukiiweka kwa rate ya country yako ndio inakuwa expensive.
ya Afrika. Sasa ndio maana
Lakini kwa huku hata hii ni cheap sana, kwa sababu unaweza ingia restaurant unatumia hata $90 ama $100.
kwani Kenya huwezi ingia restaurant utumie 10,000 ama Tanzania huwezi tumia 300,000.
Restaurant, uingie restaurant utumie 10,000. Restaurant kama gani?
Ya kawaida.
Ya kawaida fish and chips ya chipo ya 100,
Ama tuseme pale ma ndio ma Chicken Inn,
10,000 kwa Chicken Inn.
nini ma Pizza Inn pale Magaleria pale Galitos,
Hauwezi. Chicken Inn 10,000. Unless kama mko kigroup,
Java,
kama mko wengi.
kama mko wengi kwa mtu mmoja haiwezi.
Kwa mtu mmoja huwezi maliza 10K, 10K mtu mmoja.
Java huwezi maliza 10K ukienda date.
Sidhani Java
Na hapo tumekunywa na nini? Na Sprite.
na Sprite mbili.
Sprite mbili, can mbili za Sprite.
Hauwezi maliza 10K. Hiyo 5K ndo sasa unaenda nayo Java, unakula nayo vizuri. Kama hivi venye tuko hii namba tu, si eti watu wengi.
Wadau, mtuambie kupitia comment section bwana. Mimi naona kama sio expensive.
Sio expensive, ndio nasema huku kwetu sio expensive.
Hata kwa Afrika bwana. Sasa nimetoka
Chicken Inn ukienda na 5K utanunua nini?
sasa niko na mama, mke wangu na watoto wawili na mimi, watu wanne tumekula 5000.
Chicken, utanunua chicken.
Hata Kenya tunaweza zikula Chicken Inn
Ah ah. Nasema Chicken Inn ukienda na 5000 utakuwa na hiyo pizza kubwa, utanunua na hizo mapizza hizo ma chicken pizzas hizo.
na zile matupi pieces, hizo pieces.
Utanunua na fries na watakupatia na 2 liters soda
Wewe
na utoke upate ka bonus ka ice cream.
sasa hiyo bonus tu ndio mnataka, ndio hakuna huko. So guys, kwa tu sawa, ndio hivyo.
Ah, lakini iko tu sawa.
Sisi tumemaliza. Asante sana kwa wale ambao umekuwa pamoja na sisi. Kama umejifunza kitu niambie tu kupitia comment section. Nia na mazumuni ilikuwa ndio tufanye discussion kama hizi kwa wewe ambao unajipanga kuja Canada, wewe unajipanga na vitu vingine.
Sasa unakula ama unadraw?
Stay blessed. Yeah, kama kawaida, kama kuna video ambayo ilikupita na hujaitazama hapa Leza TV, make sure umeitazama, itapop hapa. Nitakuwekea video hii hapa ipop kwenye screen ya kwako. Lakini watu wangu ambao mnaendelea kufuatilia safari, keep focusing na epuka matapeli. Huduma za Leza ni free of charge, silipishi mtu hata senti moja. Free of charge. Stay blessed. Peace.